Picha inaanza na huyu mtoto wa kike anaitwa Seji. Seji amekuwa akitongoza wanaume darasani na yeye ni mtoto wa kike. Basi kama kawaida anachora barua kamwelewa mchizi mmoja hapo darasani, na huyu mchizi akamjibu anampenda pia. Basi Seji alifurahi kinoma, lakini leo hii taarifa inakuja kwamba yule mtoto aliyeambiwa anampenda anahama shule, na Seji hali yake ilibaki na majonzi kinoma. Basi ungana na mimi katika picha hii hapa, mimi ninaleta wako Buda 8. Na sasa tunakuja kumuona Seji amekuwa, nywele zake sasa zimekuwa tofauti, zimechambuka chambuka sana kweli, na ni kitu ambacho hakipendi kabisa. Tabia yake ya kupenda wanaume bado haijabadilika kabisa. Na hapa kuna mwanaume anayempenda yuko jirani. Seji anamwandalia zawadi yule mwanaume anayempenda ili aweze kumtongoza, lakini cha kushangaza zaidi yule jirani anakuja kubisha hodi hapa kwa kina Seji, lakini anayeuliziwa ni dada yake Seji na sio Seji. Basi hii inamuumiza kinoma kuona hajapendwa yeye na mtu ambaye anampenda, na hapa ndio mwanzo wa kusema kwamba hawezi tena kumpenda mwanaume au kumtongoza mwanaume yoyote. Na leo alienda bichi, mara ghafla katika maji anatokea mchizi mmoja anaitwa Hayan. Basi Seji alijikuta anampenda kishenzi huyu jamaa kiasi kwamba anasahau kama aliahidi kutompenda mwanaume yoyote au kumtongoza mwanaume yoyote, na hapa alifikiria namna ya kumpata huyu mchizi. Siku inayofuata hapa shuleni, mchizi Hayan alionekana shuleni hapa na mademu walikuwa wakimuona wanamshangaa kinoma. Seji akiwa na rafiki zake wanamshtua ili amtazame Hayan. Walishajua kwamba Seji anampenda Hayan. Cha kushangaza zaidi, Hayan alimpungia mkono Seji. Basi Seji alichanganyikiwa kinoma na wote walibaki wamepigwa butwa. Kuingia kwa shuleni hapa, Hayan anazidi kumchanganya sana Seji, na huku alikuwa anacheza basketball wakati Seji anamtazama na rafiki zake, na Seji anaumia sana kuona Hayan anapendwa na mademu wengi hapa shuleni. Seji leo aliamua kuingia kwenye bichi huku akijua Hayan atakuja huku na yeye ili akutane naye. Wakati anaendelea kusubiri, anaamua ajirushe ndani ya maji ili aweze kuogelea. Kuna mchizi mmoja hapa anatokea anamwangalia Seji, basi akaangalia jina lake, anajaribu kushika kile kibao kilichoandikwa jina la Seji. Mara ghafla shati linadumbukia ndani ya maji, mchizi inabidi alifate. Wakati alifuata yeye hajui kuogelea, anaanza kutapatapa kwenye maji na Seji anamuona, ilibidi amuwahi aweze kumsaidia. Seji anaamua kumfanyia kitu kimoja kinaitwa CPR ili kumuondoa maji na kumtengenezea pumzi. Mara ghafla mchizi anakuja kushtuka, basi Seji ana mind kishenzi, anampiga makofi. Leo huku ni shuleni. Seji akiwa darasani anamuona mchizi akiwa ameingia, ambaye ndiye yule aliyekumsaidia kwenye maji, anaitwa Zeak. Sasa ameingia pale akiwa na magongo anachechemea kinoma. Na leo katika siku nyingine hii hapa, wakati wanaingia shuleni, mvua inanyesha. Zeak anashindwa kushika madaftari lakini pia kushika mwamvuli. Seji anamfuata na kumwomba amsaidie, lakini mchizi anakataa. Hapa anatokea mwalimu. Mwalimu anauliza Seji ile muhuri wake wa jina ameupeleka wapi? Seji anaanza kudanganya, na wakati huo ukweli ni kwamba Zeak ndiye aliyebaki na muhuri. Leo Seji alikuwa yuko hapa uwanjani, anaanza kuongea kwa sauti kwamba pengine aliyechukua muhuri wake ni anampenda sana, lakini hatofanikiwa kwa sababu moyo wake wote ameweka kwa Hayan. Wakati huo mchizi ambaye amechukua ile muhuri wake yuko pembeni anasikia yale maneno na huwa anampenda Seji kinoma, na mara ghafla mpira unamgonga katika kichwa Seji. Aliyepiga huu mpira ndiyo yule yule Hayan. Kila mmoja alikuwa anashangaa. Hayan alimfuata Seji na kuanza kumbembeleza, na wote marafiki zake wakasogea kumwambia kwamba huyu alikuwa anatafuta tu chance ya kuongea na wewe na yeye inaonekana anakupenda. Moja kati ya kitu ambacho kiwaga kinamuumiza sana Seji ni nywele zake kutonyooka. Basi hapa alikutana na dada mmoja ambaye nywele zake zimenyoshwa kinoma. Alianza kumuuliza na yule dada alijisifu kwamba ametumia pesa nyingi sana kurekebisha nywele zake zinyooke. Akamwelekeza saluni ni wapi. Basi Seji na rafiki zake walifika kuona bango la saluni, na mama mwenye saluni akamwambia kwamba hizi nywele zinawezekana kunyoshwa, na gharama akapewa gharama kubwa sana kiasi kwamba aliangalia akiba yake, pesa alizozitunza hazitoshi kabisa katika ile gharama. Gharama ni kubwa kuliko akiba alionayo. Sasa leo wakati anarudi shule, anapita katika ile saluni. Mara ghafla anakuja kuchungulia katika ile saluni, anakuja kugundua kwamba Zeak ni mtoto wa yule mama wa saluni, na hapa inabidi apitie kwa Zeak ili aweze kusaidiwa kunyoshiwa nywele kwa bure, kwa sababu pesa yake haitoshi kabisa. Na hii ni siku ambayo inafuata. Seji anaanza kuwa anatafuta ukaribu na Zeak kwa sababu alishajua mama yake ndiye msusi. Zeak mwenyewe anashangaa, haikuwa hivi kawaida, wala hajui chochote ambacho anakiwaza Seji. Na hapa Seji anapata nafasi ya kuingia katika saluni ya mama yake Zeak, na yeye anakuwa ni mwongeaji kweli. Basi anajitambulisha kwa mama yake kwamba yeye ndiye aliyemsaidia katika maji, na mara nyingi amekuwa akijaribu kumsaidia Zeak huko shuleni, hata kwenye kutembea. Basi mama anafurahi kweli ukimuona Seji anamjali sana mwanae Zeak, ila ukweli ni kwamba Seji anachokitafuta ni muonekano mzuri wa nywele ambaye mama yake Zeak ndiye anaweza akamtengeneza. Na Seji alimuomba mama yake kwamba yeye atamwangalia Zeak mpaka atakapopona, lakini mama yake pia amwahidi kumtengeneza nywele na mama yake alikubali. Seji leo alizungumza na rafiki zake kwamba yeye yuko pale ili aweze kutengeneza nywele zake, na baada ya kutengeneza nywele zake aende kumwambia Hayan jinsi anavyompenda, hawezi enda nywele zake zikiwa rafu vile. Na hapa Zeak anakuja kumsikia. Zeak aliumia sana, lakini baada ya muda kuna mshikaji mmoja hivi alianza kumsema Seji kwamba anapoteza tu muda, Hayan ana muda kabisa na yeye na anaona wanawake wengine wote wazuri. Na hapa hii ni library ya kina Seji ambapo ameshamkaribisha Zeak hapa ili kuwa anaweza kusoma vitabu. Seji akiwa amelala anaanza kuota, anaongea kwamba atamwambia anampenda Hayan baada ya nywele zake kutengenezwa. Ndoto hii hapa ni ya kuongea na Zeak akiwa pembeni anasikiliza. Basi Zeak aliumia sana kusikia vile na akamuhoji, na hapa Seji alijitetea kwamba hii yote ni ukweli kwamba yeye anampenda yule mchizi. Basi Zeak hakuwa na namna.
Na ilibidi akubaliane na hilo swala. Leo hii Seji asubuhi anataka kumpitia Zeaki nyumbani ili waende shuleni. Mara anakuja kumkuta Zeaki tayari amepona, mguu wake unaweza kusimama kabisa. Na mama yake Zeaki alitokea pale, basi akamkumbusha alichomwahidi Seji. Seji alifurahi sana, alimkumbatia kweli na alifurahi sana kwa kuwa nywele zake zinaenda kunyoshwa sasa. Na leo anakuja kupata taarifa kwamba yule mchizi anayempenda sana Hean amefukuzwa shule. Basi hapa alijisikia vibaya kinoma. Na leo ni siku ambayo Seji anaona tangazo hapa shuleni kwamba kuna safari ya kutoka, na hapa aliona ndio chance ambayo anaweza akaitumia kumwambia Hean ukweli wake, kwa sababu anajua kabisa Hean naye atakuwepo. Na wakati anajadili na rafiki zake, mara ghafla Hean anatokea akiwa na washikaji zake. Basi anampungia mkono Seji. Seji anafurahi kweli yani. Na hapa ndiyo siku ambayo Seji anaenda kutengenezwa na mama yake Zeaki nywele kabla ya kwenda safari. Basi hapa wakati yuko hapa nyumbani ndio anakuja kugundua kwamba Zeaki atakuwa anampenda sana Seji. Seji hakuwa amejali, na hii ndio siku ya safari yenyewe. Huku katika eneo ambalo walifika wakatengeneza mazingira ya kwamba yawe mazuri na ya kufurahisha kweli, ili Seji aweze kumwambia ukweli Hean kwamba anampenda sana. Na hapa Hean alifika na Seji alianza kuongea maneno mazuri kwa Hean, akamwambia mimi nakupenda sana, nafurahi sana nikiwa nakuona, na nimekuita hapa ili niweze kukuambia ukweli kwamba ninakupenda sana. Na baada ya muda Seji akarudi kwa wanafunzi wenzie, wanamuuliza imekuwaje kama imewezekana, lakini Seji hazungumzi lolote. Na leo Seji na Zeaki walikutana katika nyumba ya vitabu. Wakati anaendelea kusoma vitabu, Seji aliongea kwamba yeye hataki tena kumwambia ukweli Hean, kwani anaona kabisa hawezi akampenda. Zeaki akauliza kwa nini? Basi Seji akajibu kwamba yeye anataka focus na masomo yake, hataki tena kuchanganywa na mtu. Na leo ni shule. Wakati wako shule anamuona Zeaki akiwa anaongea na demu mwingine, basi anaanza kupata wivu. Basi na leo Seji aliamua kuwa karibu sana na Zeaki tena. Basi wote walionekana kuwa na furaha kila wakiwa wanatoka shuleni. Na leo hii walirudi mpaka beach ambako ndo mara kwanza walikutana. Leo Zeaki akatoa kile kibaji ambacho kinaandikwa jina la Seji kilichokuwa katika shati ya Seji. Basi hapa Zeaki anamwambia nilikitunza ili iwe kama kumbukumbu, na kiukweli ni kwamba mimi nakupenda sana. Zeaki leo alifunguka kwa Seji kwamba anampenda kinoma, na hapo alichelewa kurudi nyumbani mpaka usiku huu. Wakati anarudi muda wa kuagana, mchizi Zeaki hakuwa mzembe, mara akamchapa kisi Seji na Seji akalipokea, na Seji hakuwahi kupata kisi na namna ile maisha yake yote. Sasa kabla ya mahusiano ya yeye na Zeaki, huku nyuma tayari Seji alikuwa ameshapanga rafiki zake waende wakaandae mazingira ya bichi ili aende tena kumwambia kama anampenda, na wakati huo rafiki zake wanajua tayari huyo hapa ratiba yake imefika ya kusema kwa Hean kwamba anampenda. Basi waliandaa mazingira. Bahati mbaya Seji akawa anakuja na Zeaki pale, na marafiki zake walivyoona wakajua amekuja na Hean, basi wakakimbia spidi ili kutengeneza mazingira. Lakini Seji alivyowaona kwa mbali akajaribu kuwa anawazuia kwamba wasiendelee kwa kitendo, ila hawakuelewa. Na mara ghafla Zeaki anapokea simu ya kwamba mama yake anaumwa kinoma na yuko hospitali. Na leo wakati Zeaki yuko huko hospitali na mama yake, Seji naye alikuwa anakuja kumuona mama yake Zeaki katika hospitali. Wakati anafungua mlango anakuta mama yake Zeaki akimpa taarifa ya kwamba Zeaki anatakiwa kuhama kwenda Amerika, na hivyo basi hatakuwa na muda tena kukaa hapa. Maneno haya anasikia Seji. Seji aliumia kinoma, na wakati huo Zeaki alikuwa anagoma kabisa kuondoka kwa sababu ya Seji. Basi alianza kulia kinoma, na huku Seji akiwa na hasira na maumivu makali moyoni, alienda kuchukua simu na kumpigia Zeaki na kumwambia kwamba wao hawapaswi tena kuwa wanaonana, maana yeye anamuona tu kama kaka yake. Sasa hii yote anajaribu kumdanganya Zeaki kwamba yeye hampendi, ila ni kwa sababu aliyosikia, na Zeaki haelewi kama huyu ameyasikia yote waliokuwa wanaongea na mama yake, na hii yote ni kumsaidia kwamba Zeaki aweze kwenda tu Amerika na asiahirishe mambo yake kwa sababu ya yeye. Basi maisha sasa yanaanza kuwa magumu kwa Seji. Seji anaishi mpweke. Leo akiwa katika bichi, mara ghafla anapokea ujumbe. Huu ujumbe ni mgeni, namba ngeni, akamwambia kwamba unanipendeza sana napokuona. Na mara ghafla anapigiwa simu, sauti inayokuja kutokea ni sauti ya Zeaki. Alimisi kinoma, na picha yetu inakuja kuisha kwamba Zeaki ameamua kurudi kwa Seji, na Seji kwa kuwa alimisi sana aliamua kumpokea, na wote hapa walifurahi kweli. Basi na rafiki zake waliungana nao wakaanza kuenjoy pale. Na picha yetu kama umeipenda basi usisahau kusubscribe. Mimi ni narrator wako Buda Aid.